Aidha, afisa wa jeshi la usalama barabarani ameweka wazi kwamba bwana huyu ambaye kwa sasa ni marehemu alifanya makosa makubwa sana kwa kupita njia ambayo hakustahili kupita, na hiyo ikasababisha kukutana na ajali mbaya iliyopelekea kifo chake. Bwana huyu anayefahamika kwa majina ya Fadhili Suleiman ambaye kwa sasa ni marehemu alipata ajali hiyo, lakini jeshi la polisi linaeleza kwamba hata sasa ndugu zake hawajamtambua. Kwa hivyo, popote inaposikika taarifa hii, wito wa jeshi la polisi, ambaye anahisi au kutambua mtu huyu anatakiwa kufika hospitali ya taifa ili kuonyesha ushirikiano.
Hapana, huyu hawezi kuwa Fadhili wangu. Jamani, nini kimetokea? Fadhili mume wangu, umepata ajali, umekufa. Fadhili mume wangu, naomba isiwe kweli taarifa. Naomba ninapokuja hospitali niambiwe ni uongo. Mume wangu nikukute mzima.
Usiniogope mke wangu.
Hapana, hii itakuwa ndoto. Nimetoka kuangalia taarifa ya habari. Mume wangu umekufa. Ndio naenda hospitali kuangalia mwili wako. Lakini hata hivyo, umewezaje kuingia kwenye gari ikiwa inatembea tena ghafla? Wewe ni mzimu.
Shadia mke wangu, ni mimi mume wako, lakini sina uwezo tena wa kuishi kama nilivyokuwa nikiishi zamani. Hii ni nafsi. Mwili wangu kweli uko hospitali, nimekufa. Ni mama yangu ndiye amenifanya hivi, ameniua kishirikina. Mke wangu, yote haya yamefanywa kwa sababu ya kutuchukulia mali zetu. Lakini nakuahidi, nimekuja kukupa moyo. Vita ndiyo kwanza imeanza. Utakutana na majaribu mengi, usije kukata tamaa mke wangu.
Dokta, habari. Kwa majina naitwa Shadia. Mimi ni mke wa Fadhili. Inasemekana amepata ajali.
Oh, pole sana. Wewe ndio mke wa Bwana Fadhili. Tulikuwa tunasubiri afike ndugu yake kwa ajili ya kumtambua. Tulipokea mwili wake asubuhi ya leo. Inasikitisha sana, ilikuwa ni ajali mbaya. Unatakiwa kukaza moyo.
Dokta, naomba unisikilize kwa makini. Mume wangu hajafa. Naomba nipeleke alipo. Nina imani ataamka. Mume wangu hakufa, ni mambo ya kishirikina dokta.
Mwanamama, ninajua utakuwa umechanganyikiwa. Kumpoteza mume sio jambo rahisi rahisi. Pole sana mwanamke, lakini ebu Nesi Maria, naomba walinzi watatu pamoja na we mwenyewe uje, kuna tatizo hapa.
Dokta, naomba unielewe ninachokisema. Mimi nina akili timamu, sijachanganyikiwa. Niko sawa na naelewa nini ninachokuambia. Mume wangu hajafa, nipeleke nikamuone.
Walinzi! Walinzi tafadhali. Shadia mke wangu, kwa nini ufuati maagizo yangu? Nimekwambia uchukue mwili wangu na ukafanye msiba nyumbani uuzike. Unataka kunipa shida?
Mume wangu, hapana, lazima twende nyumbani. Ndio namwambia dokta, ananibishia. Namwambia mume wangu mimi hajafa, ni mzima. Mimi nawezaje kufanya hivyo mume wangu jamani, na nakuona. Twende nyumbani Fadhili. Mbona mimi sielewi kitu?
Afande, ni bora hata umefika. Ninaomba mumchukue huyu dada mumpeleke kwenye chumba cha mapumziko. Kuna tatizo.
Anaongea na marehemu. Mitihani. Haya kamanda, changamka kidogo, hali sio nzuri. Dada, hapa ni hospitali na unatakiwa muache dokta aendelee na utaratibu wake wa kuhudumia wagonjwa wengine. Ni kwa muda mrefu niko pale na kuona unabishana na daktari. Huo sio utaratibu mzuri.